Bana, mimi binafsi ndo naona hii leo. Nataka uniambie hii ina maana gani bana, huu ubunifu ambao umetengenezwa.
Ukiangalia asilimia kubwa kuna taswira kubwa sana. Ukiangalia hapa maji yanamiminika, yanaleta picha ya kwamba hii ni chemichemi ya magoli. Sio na chemichemi hiyo? Chemichemi ya magoli. Sisi hatuishi magoli. Kwa magoli yanazidi kumiminika tu. Magoli yanazidi kumiminika tu. Tunaona maua. Kwanza ishara ya kijani.
Kijani na njano.
Unaona? Kwa hiyo ina maana ni kiashirio cha kwamba sisi Yanga tunaendelea kustawi, na kile inapoitwa leo tunazidi kustawi.
Kwamba bado mnaendelea kufunga magoli kwenye mechi zinazokuja.
Lazima, kwa sababu sisi ni wajibu wetu. Na niseme kwamba tu labda kwa ushindi tunaopata na ubingwa tunaopata huu ni kwa neema ya Mungu. Tusije kaona kwamba labda kwa ujanja wetu. Hapana, ni kwa neema ya Mungu. Unaona?
Na hizi ambazo umeshonelea na kuvalia
Hii inaitwa garden suit. Unaona? Ni garden suit ya ubingwa.
ya ubingwa.
Unaona? Kwa hiyo niseme tu kwamba hii chemichemi ya magoli ukiangalia vizuri hapa. Hapa kuna ramani ya Afrika, Yanga Afrika. Unaona?
Hiyo ni ramani hiyo.
Ramani ya Afrika. Unaona? Kwa hiyo hapa litamfikia mheshimiwa engineer.
Naziona na taa.
Lazima engineer mfikie hii hapa kwa sababu ni kazi kubwa sana. Hii hapa si unaona rangi yenyewe ya kacha. Rangi yenyewe ambayo inaashiria njano, unaona? Kuna njano njano, kwa hiyo kinaashiria kwamba Yanga inazidi kustawi. Unaona? Kwa hiyo ni chemichemi ya magoli. Narudia tena kusema ni chemichemi ya magoli.
Maana wewe maji hayaishi hapa. Yanachimba.
Wananchi sisi watoto wa jangwani, hili ni jangwa ambalo yani kiasi kwamba maji yanazidi, hawezi kukosekana maji.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni jangwa, maji hayaishi.
Maji hayaishi. Unajua pale ambapo pana maji panakuwa na kustawi, unaona? Kustawi kunakuwa na kijani, kijani ina maana kiashirio cha kwamba sisi tunazidi kustawi. Kile inapoitwa leo sisi kama Yanga, unaona?
Na makombe yanazidi kuingia.
Na magoli lazima ende kuingia kwa sababu sisi kuanzia management yote ya klabu ya Yanga ni wabunifu hadi wabunifu tena.
Na mimi nashuhudia
Unaona? Ukija kwa mashabiki ni wabunifu hadi wabunifu tena. Unaona? Yale mashabiki yote wa Yanga ukimwangalia kuna upekee mkubwa sana.
hii suti ya ubingwa ina gharama gani? Gharama zake.
Ukizungumzia kama hii suti, kwanza idea tu yenyewe imechukua takriban miaka miwili.
Wewe.
Idea sijaanza kuunda. Na ndio maana nakwambia sisi kama Yanga kuanzia management kwa wachezaji ni wabunifu hadi wabunifu tena. Mashabiki ndio siseme. Umeona kapu la magoli yule?
Ya.
Yule jamaa yuko vizuri sana. Kwa hiyo wote hawezi kuwapata kokote kule tofauti na kwenye klabu ya Yanga.
Kwa hiyo kesho kwenye mechi ikiwa mnakabidhiwa mwali kombe lenyewe utakuwa umevalia suti.
Hii suti ataivaa Ally Kamwe. Ataivaa Ally Kamwe hii suti.
Mnachangia na Kamwe suti.
Ipo ya kwake official, naona, kwa sababu hiyo suti itakuwa ni nzuri sana kwa ajili yake, naona. Kwa ndio ninavyokuambia kwamba sisi mashabiki wa Yanga ni wabunifu hadi wabunifu tena. Yaani wabunifu hadi kero.
Mnabuni hadi mnakera.
Yaani nakwambiaje? Kesho umuto tukutane kule.
Kwa hiyo hii kesho utaibeba hadi uwanjani.
Umuto.
Hii chemichemi utaibeba hadi uwanjani.
Kesho tutakuwa nayo kwa maana kwamba asilimia kubwa unaona neta taswira kubwa sana hii hapa. Na ndio maana nimeleta hapa, itabaki hapa. Naona nitamuona engineer
Utakuwa na dundo tu kule uwanjani.
sana, lazima umutu.
Tuone.
Nakwambiaje? Lazima ushindi utaendelea kuwepo na ubingwa ni wa kwetu sisi, ni kwa neema ya Mungu tunaopata ubingwa. Hatuwezi kuvimba sana, lakini ni kwa neema ya Mungu.
Mwenzako amesema kwamba kesho magoli 10, 9 azizikie.
Ni kweli yuko sahihi, wala hajakosea.
Hiyo kauli mbiu umeitoa wapi?
Huo ndio ndio maana nakwambia sisi ni wabunifu hadi wabunifu tena.
Hadi kwenye magoli.
Kila kona sisi ni wabunifu.
Nasikia na rais.
Tunasali sana. Na niseme kwamba wenzetu wasibadili malengo bali wabadili mwendo.
Mnasali sana.
Wasibadili malengo bali wabadili mwendo.
Kwa nini?
Unajua unaweza ukawa na vitu vikubwa sana lakini usivipe mwendo. Lakini ukivipa mwendo unafika kule ambako unatarajia. Narudia, wasibadili malengo bali wabadili mwendo.
Unasema hawajakuelewa vizuri, una maana gani hasa? Umetumia
Watanielewa tu, watanielewa tu. Watanielewa tu. Iko hivi, sawa?
kwanza, mbona ameamua kukimbia mji wa?
Iko hivi, sawa? Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu unajua unaweza ukawa na vitu vikubwa, sawa, ambavyo unavifanya, lakini hujavipatia mwendo, hujajitoa haswa kwenye kile ambacho unakifanya. Unaona? Lakini ukishakipa mwendo lazima ufike ambako unatarajia. Unaona? Kwa hiyo ni ambacho nilikuwa namaanisha kwamba hata awali ile kauli ya kwamba management yote ya Yanga ni wabunifu sana, mpaka kwa wale wachezaji wote ni wabunifu.
Sasa hamjafikiria hata siku nyingine muwaite majirani zenu nao waje kujifunza ubunifu wa namna hii?
Sisi hatuna roho mbaya. Sisi hatuna roho mbaya, tutawaita na inawezekana. Unaona?
Lakini niseme tu kwamba sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini ubingwa ni wa kwetu, tuko katika hali ya kufurahia. Kesho umu tu tukutane uwanjani
Bana, mimi nikutakie kila la heri.
pamoja sana.
Ubunifu mzuri sana.